Katika mahusiano unaweza kukutana na watu wa aina mbalimbali sana katika maisha yako, na watu wengine ambao unaweza kukutana nao ni watu ambao wanaweza kubadilisha maisha yako, ni watu ambao wanaweza kujenga maisha yako, na wengine wanaweza kuporomoa maisha yako. Lakini changamoto kubwa sana sisi vijana ambao tunakutana nayo ni katika matumizi ya hela pale tunapokuwa na mtu fulani, tunapoingia naye katika mahusiano. Lakini inawezekana tatizo kubwa ikawa ni kwamba kutokuelewa tabia ya mtu katika matumizi ya pesa au hela anayopata. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu kuwa na tabia tofauti na kwako katika matumizi ya hela haimaanishi kwamba huyu mtu sio sahihi katika maisha yako, lakini jambo ambalo unataka kukaa na mwenzako kuweza kuongea, ujue kwamba tabia yake kama ikiwa ni hivi, unawezaje ukakubaliana naye na ukamwambia tabia yako pia ya pesa uliokuwa nayo, mkakubaliana kwa pamoja, mkaweza kusonga mbele katika mahusiano. Kwa hiyo katika siku ya leo mimi nataka nikuoneshe tabia nne za watu ambazo wanakuwa nazo katika matumizi ya hela, na inawezekana kwamba unaweza kukutana na mtu mmojawapo katika mahusiano ambayo utakuwa naye, au inawezekana pia hata kwa wakati huu ni mtu ambaye uliokuwa naye na tabia mojawapo ambayo inabidi ukae naye uangalie unawezaje ukaenda naye sawa katika mahusiano yenu, na yakaweza kuzaa matunda mazuri ambao wote kwa pamoja mkonufaika. Tabia ya kwanza ya mtu ambaye unaweza kukutana naye katika mahusiano ni mtu ambaye ni anapenda kuweza kuweka akiba hela ambayo anaipata. Yaani huyu mtu unakuta katika mahusiano kwamba yeye hapendi kutumia hela, lakini hela anayoipata yeye ni anataka kuiweka akiba kwa ajili ya kutimiza kitu fulani. Sasa wewe unaweza kukutana na mtu kama wa hivi na unajikuta kwamba unapenda kutumia sana hela. Sasa ili uweze kwenda naye sawa, ni lazima ukae uzungumze naye, ujue ni namna gani unaweza kwenda naye sawa. Na muda mwingine unaweza kukuta ni kwamba mtu mwenye tabia ya kuweka akiba anakutana na mtu mwenye tabia ya kuweza kutumia hela. Sasa hao wote kwa pamoja wasipokaa na wakaweza kuongea kwa pamoja, unaweza kukuta kwamba mahusiano yao hayafiki mbali, kwa sababu huyu ana tabia ya kutumia hela, huyu ana tabia ya kuweza kuweka akiba. Muda mwingine nikupe mfano mmoja mzuri sana. Katika labda mtu ambaye anaweka akiba, huyu mtu anaweza kukuta kwamba anapata hela anataka kuweka akiba. Huyu mwingine akwambia, bwana, nataka hii hela tutumie twende vacation, nataka hii hela tuitumie labda twende date, tutoke date. Huyu mtu mwingine anaweza akapata hela akwambia, mimi nataka hii hela ninunue nguo, vitu kama hivyo. Lakini unakuta kwamba huyu saver ambaye ni anapenda kuweka akiba, yeye hela ambayo anapata anataka kuweka akiba kwa ajili ya kutimiza lengo fulani. Sasa watu hawa wawili wakikutana, kwamba mtu mwenye tabia ya kuweka akiba na mtu mwenye tabia ya kuweza kutumia hela, ni lazima kwa pamoja wakae waone ni namna gani kwa pamoja wanaweza wakasonga mbele kwa tabia walizokuwa nazo. Lakini muda mwingine unaweza kukuta kwamba huyu mwenye tabia ya kuweka akiba akutana na mwingine mwenye tabia ya kuweza kuweka akiba, na moja kwa moja unaweza kuwa wanaendana katika mahusiano waliokuwa nayo. Tabia ya pili ya mtu ambaye unaweza kukutana naye katika mahusiano ni tabia ya mtu ambaye anapenda kuspend hela aliyokuwa nayo. Kwamba hao ni watu ambao unaweza kukuta unakutana nao kwamba wenyewe hela wanaoipata wanapenda kuitumia. Utakuta mtu akipata hela anapenda kwenda kufanya shopping, anapenda kutembea nchi tofauti tofauti, anapenda labda kununua kitu fulani, vitu kama hivyo. Sasa mtu kama huyu akipata mtu ambaye anapenda kuweka akiba, moja kwa moja ni watu ambao wanaweza wasielewane. Lakini pia kama atapata mtu ambaye anapenda kuweka akiba, ni lazima uweze kukaa kwa pamoja, uweze kujua wanawezaje kupangilia maisha yao katika matumizi ya hela. Lakini wasipokaa pamoja na kuweza kuzungumza ni namna gani wanaweza kwenda sawa, hawa watu wanaweza kukuta kwamba wakagombana na mwisho wa siku mahusiano yao yasiweze kuzaa matunda ambayo wanayategemea. Lakini mtu mwingine wa tatu ambaye unaweza kukutana naye katika mahusiano uliokuwa nayo ni mtu ambaye tunasema ni risk taker. Huyu mtu ni yeye anafanya, ana ujasiri wa kufanya jambo fulani ambalo unakuta wengine wanaliogopa. Sasa unaweza kukuta kwamba wewe unaingia katika mahusiano, unakutana na huyu risk taker, alafu unakuta huyu ni mtu ambaye ni mwoga. Yeye fursa akiona ni haraka kuweza kuikimbilia na kuifanya, lakini fursa akiona unaogopa. Sasa kwa pamoja ukutana na mtu wa namna hii, ni lazima pia uweze kukaa naye, uweze kuzungumza naye, uangalie ni namna gani mnaweza kwenda sawa. Kwa sababu inaweza ikawa ni advantage kwako kwa jambo ambalo unaliogopa mwenzako aliogopi na akalifanya mkapata manufaa wote. Lakini pia ukiangalia katika aina hii au tabia hii ya huyu mtu uko naye katika mahusiano, na kama wewe unakuta kwamba una tabia tofauti na kwake, mnaweza kugombana kama hamjaweza kuongea. Mwingine wa nne na wa mwisho ambaye unaweza kukutana naye katika mahusiano yako ni mtu ambaye tunasema kwamba anatafuta ni security seeker. Huyu ni mtu ambaye yeye katika chochote kile anachokifanya anaangalia usalama, anaangalia, tunasema ni mtu ambaye yuko katika comfort zone. Yeye hataki kufanya vitu ambavyo vitampa pressure, yeye ni hataki kufanya vitu ambavyo vinaweza vikampa stress. Sasa mtu kama huyu kutana naye katika mahusiano au unataka kuingia naye katika mahusiano, sio kwamba hayuko sahihi katika maisha yako, lakini unaweza ukakaa naye ukaangalia kwamba kama yeye ni mtu ambaye anatafuta, ni security seeker, mtu ambaye anatafuta usalama katika jambo analolifanya, unawezaje kwenda sawa tofauti na tabia aliyokuwa nayo? Au mwingine anaweza kuwa ni security seeker katika matumizi yake hela, kwamba fursa anazoziangalia ni zile fursa ambazo ni open wala hazimpi labda changamoto yoyote. Sasa hata unapoingia naye katika mahusiano inabidi uangalie kwa tabia aliyokuwa nayo.
Unawezaje kwenda naye sawa kusudi wote kwa pamoja muweze kusonga mbele na muweze kupata matokeo ambayo mnahitaji? Kwa sababu anaweza kuwa ni mtu ambaye unakutana na mtu ambaye ni security seeker, alafu wewe ni risk taker. Kwa hiyo ina maana wote kwa pamoja kama hamwezi mkakaa pamoja mkaongea, ni lazima mtakurupushana, kwa sababu wewe una ujasiri unaweza kuchukua fursa ambazo zinaogopa. Mwenzako ambaye ni security seeker, yeye unaweza kukuta ni kwamba anaangalia kitu ambacho hakimpi stress, yeye anaangalia kitu ambacho hatapata labda msongo wa mawazo, ambaye kitu hakitampa uoga wote. Kwa hiyo lazima wote kwa pamoja muweze kukaa muangalie mnawezaje mkachukulia hatua katika mambo ya msingi katika mahusiano mliokuwa nayo, kwa sababu inaweza ikatokea jambo fulani ambalo la kuhitaji wewe ambaye ni security seeker uweze kulifanya, na muda mwingine inaweza kutokea jambo ambalo wewe ambaye ni risk taker unatakiwa uchukue hatua. Kwa pamoja ni lazima mkae muangalie mnaweza mkafanya nini na wote mkawa na faida ambayo itanufaisha wote kwa pamoja. Kwa katika watu hawa wanne ambao nimeweza kukutajia leo hii, inabidi uangalie ni mtu wa namna gani uliokuwa naye katika mahusiano uliokuwa nayo, kwa sababu inawezekana muda mwingine mnagombana kwa sababu haujajua money personality ya mtu uliokuwa nayo, haujajua mwenzako ana tabia gani katika matumizi ya pesa alizokuwa nazo, na mwisho wa siku unakuta kwamba mnagombana, mwisho wa siku unakuta kwamba hamuelewani katika mahusiano mliokuwa nayo, wakati kumbe mnaweza mkakaa kwa pamoja mkazungumza, mkajua ni namna gani kwa pamoja mnaweza mkasonga mbele na mkafanya vitu vya msingi katika maisha yenu. Kufikia hapa kwa leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.